Mwanangu, yani hapa itabidi utoe kodi zetu hapa. Yani toa kodi. Au mnasemaje wanangu?
Oh, hizo inabidi tutoe.
Kwanza kodi.
Hapa tushavurugwa, tushakutana na hapa. Oa, si hapa hatukuelewi.
Kuvumilia kitambo sana dogo miayusho wewe. Toa kodi hizo, unaleta miayusho babu. Mwanangu dogo anajifanya msela au sio? Mwanangu, ngumi sioni unajua. Huyu tutamkamata ishe hii aishi mpaka ishe.
Mpaka ishe hii lazima tumkamate.
Hakika. Huyu yani tukikamata tunakili kabisa. Yaani anajikuta udogo.
Oh, vipi na wewe? Mwanangu, mbona mimi sielewi kinachoendelea?
Kumbuka muda ule fulani nimetoka pale.
Eh.
Nimekimbia nikawacha kule. Kwa nimetoka nikaja huko. Ndio nikakutana nao tena pale. Ah, wameniacha hoi. Oh.
Wamekupiga au?
Wamenipiga.
Kwa nao wadada wamekimbia kisa sisi au?
Huenda ndio hicho hicho.
Ngoja niwacheki basi. Roshmi! Roshmi! Wewe Gift! Vipi jamani, mbona mnakimbia? Huu ni uoga tu au?
Sema wewe hujui tu sisi kilichotukuta. Ndio maana sisi tumekimbia. Tukadhani sisi ni wale wauni wenye walitukimbiza ule muda. Si ndio jamani?
Ndio.
Na nyinyi mmekimbizwa na wauni?
Eh. Wamebeba mikoba yetu tu tukajani tukadhani ndio wale wale sasa wamekuja tena. Ndio maana sisi tukakimbia.
Hata mwenzetu hapa na matatizo.
Basi tulisolve hilo tatizo.
Jamani, hao wauni wamezidi.
Kweli wamezidi, sio uongo, ni kweli. Hapo wamekaba wanafunzi wengine. Leo tena wametukimbiza sisi. Bado tena na
Fungueni. Fungueni, fungueni.
Bless, vipi huko ulikotoka?
Mbona sasa hapa changamoto. Inavyoonekana vijana wa mtaani wamezidi. Ukionekana na manga hapa, kila mtu anapokuja.
Na mwaka huu watawaua. Hasa nyie wawili nyie mnajifanya samjaki kukimbia. Na yule mwingine mwenye viatu kama ndala za mjumbe ndio alifanya anapiga piga sana wengine. Mtakoma. Naambiwa mkonde hamtaki kukonda. Mtakoma. Si umesikia?
Kondeni mkimbie.
Eh, kondeni mkimbie tu mnakimbia.
Aka yule ambaye amevaa kiatu kama mtungi wa akiwa mtoni, sio gari, hata
Musha, sasa huyu na huyu wanakimbia kwenda hivi. Baadaye waje nyumbani watawabaka huu mwaka. Na mimi mtu akibaka hapa sije kunilia na kutimua kwenye geto langu.
Sasa jamani, nyie mnachotuchekea jamani ni nini? Sisi huko tumefukuzwa afu nyie mnaanza kutucheka, baadaye mtuonee huruma jamani. Ah.
Jamani, yani majitu mengine hata hayafai. Ah! Yaani baada ya msikitike mnaanza kutucheka. Sijui maana yake nini.
Jamani, tusiendelee hapa kulumbana mara kurushana maneno hapa. Hapa inabidi tuangalie cha kufanya. Maana ukiangalia mwenyewe hapa nimepigwa hatari. Na tukizidi kuwachekea hawa, ipo siku atakuja tufanyie kitu kibaya hapa. Kwa hiyo cha msingi tuweke ushirikiano, tupange, tuangalie namna tutafanya ili kuepukana na hao wauni. Maana tukisema hapa tuanze kulumbana, wala hamna kitu.
Hapo Manga umeongea kitu cha muhimu sana. Sasa hapa sijajua tunaweza tukaanzia wapi.
Unajua kwenye hii dunia kila kitu wake na udhaifu wake. Na tukigundua wapi kuna udhaifu, lakini nachomshukuru Mungu, mimi hapa udhaifu wao naujua. Kwa hiyo tukiwagusa tu ile sehemu hawatatusumbua tena. Ni akili ndogo tu tutatumia kwa kuwashusha hao. Cha msingi tutulie, tuvute pumzi fresh.
Bora hapa hata kaka umesema la maana. Maana tunakoelekea wanaweza wakatuua.
Haya, tia hela. Na
Sawa.
Ndio mganga.
Haya, changanya makongolo. Linga linga. Linga linga.
Yaani shoga yangu hapa mganga ametusaidia. Yaani hapa tutawakomesha wanavyojishawashaua bila kujidai. Tumewalamba. Leo ndio mwisho wao nasema.
Wewe kaka vipi? Mimi nataka kwenda shule, naomba nipite niende. Hebu nipishe nipite.
Leo siku gani? Mbona umechanganya sare? Mwingine ameyanyoa, nywele ziko ovyo ovyo. Naanza na leo. Upo ovyo ovyo umekata sare umechanganya, mbona hata huyu hapa leo ni Jumatano ila ndio kuvaa hii sare, cheki leo sasa. Nakuuliza si unijibu?
Ah, unasikia maana? Mimi nimechanganya sare kwa sababu jana nilifua saa hii sare hii haijakauka na maana nimevaa.
Bwana hukujua kesho kama nikuvaa sare ya kwa zambarau?
Nilijua lakini ndio bahati mbaya hivyo.
Mimi siwezi nikakuelewa, lala chini. Mimi siwezi nikakuelewa kwa sababu wewe unajua kesho hiyo sare nitakiwa nivalie siku ya Jumatano, wewe umefua. Kwa nini? Kwa nini wengine wamevaa na hawajafua?
Mwalimu, nilichelewa kufua maana nimefua mida ya siku 10.
Nishakwambia sikuelewi, lakini tu nikuchape yaishi. Ah, sawa nimekuelewa. Sogea pale. Haya, mbona sikuelewi ya viatu? Tena hujatumikia, shida ni
Madam, mimi hii sare ipo kwa fundi, kwa hiyo viatu vipo kwa fundi, kwa hiyo wiki ijayo nitajitahidi
Kwa kama huna viatu na suruali ipo kwa fundi, ndio maana uchomekee. Yaani wewe sitaki kukuelewa. Una viatu, hujachomekea na unaniambia nipeleke suruali kwa fundi. Ndio nini sasa kama unajua kesho ni shule.
Nitafuata nikitoka shule.
Utafuta kutoka shule kwa hiyo unajipangia.
Hamna swali, sio najipangia.
Shida nini sasa kama ujipangie? Kwa hiyo una maamuzi yako.
Shida pesa madam.
Sio shida pesa, sema tu nyewe mnajiambia mnachokitaka. Hilo usifanye hivyo, pita uende shule na uendani.
Ya nini wewe? Nimekufanyia nini mpaka unanifanyia kitendo kama hichi? Nionee huruma basi. Nimefanya nini? Nimefanya nini? Kaka Manga, wewe ndio umenifanyia kitendo kama hichi. Kwa nini umeniteka sasa?
Nimeagizwa nije nikuue. Hivi ulishuhudia nini kuhusiana na wale wahuni wa pale mtaani wale? Eh? Nini ulishuhudia? Nakuuliza.
Sasa mimi uniue, nimefanya nini kakaangu? Mbona nifanyia kitendo cha kikatili namna hiyo? Eh?
Sasa niwaambie mimi mwenyewe sipendi. Wameniambia kwamba una siri zao nzito kule umeshuhudia na wameniambia nisipokuua basi watangamiza familia yetu.
Sikiliza kaka Manga, mimi niache hivi hivi na maisha yangu, kama nikufa nife tu, siogopi mtu yeyote.
Ah, sinafikiri mimi kuweka maisha yangu laani kusaidia wewe nafanya ujinga hapa. Si ujinga unaofanya. Basi kama unaweza jisaidia.
Yes. Tunakuja shule mmejipodoa hapa ni nyumbani au mnajifanyia mnachokitaka nyie?
Sorry madam. Sijafanya kazi yako kwa sababu nimeachia kazi nyumbani.
Kwa hiyo kisa kuachia kazi nyumbani ndio hutaki kufanya kazi zangu.
Hapana. Shida nini sasa? Usiku wote ulikuwa wapi?
Kwani nilikuwa tu busy kwa hiyo madamu.
Hadi usiku unakuwa busy. Ulikuwa wapi wewe msichana mkubwa unashindwa hata kufanya kazi zangu? Unataka nini?
Kwa sababu sijafanya kazi yako.
Na wewe hujafanya kazi yangu, shida nini?
Najua nini madam. Jana nilipotoa kazi kwenda nyumbani, mama akanipatia kazi nyingi sana. Halafu isitoshe kuchora microscope ni kazi ngumu.
Hivi mwanafunzi gani hujitumi? Kuchora microscope unataka nani akucholee?
Mwalimu, lina maana nini mengi mengi.
Kwa kama ina maana nini mengi mengi, mimi naelewa sasa. Mimi nikikupa kazi inabidi ufanye. Haya ni wasamee darasani ila mtu unafanya.
Kipi unahitaji? Wewe si umekataa kushirikiana na mimi, unafikiri nakulazimisha ni?
Tafadhali kakaangu, usiniache humu ndani, naomba unisaidie. Kumbuka wazazi wetu hawapo, wewe ndio tegemeo langu.
Good luck.
Kwenye dum hakuna jambo gumu, nadunda na kudumu, napanda na wazimu na kuona tena kula na makali ukifika likili nimeketi kwenye kiti na mwenyekiti
Naamini umoja ni nguvu, kwa sababu umekubali kushirikiana na mimi. Rahisi hawa wajinga kwenda kuwaondoa.
Oya, sina mimi naenda hapa nikavuta. Nyamvuti ama
Oa hii tu.